Mheshimiwa PK Salasya tuliona kwa video fulani akikosoa Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni menda wetu wa siasa. Na hiyo kitu hata mimi niliambiwa, nikapigiwa masimu nikaambiwa, ambia Mheshimiwa PK tutampiga. Na ndio hiyo amempiga. Waliniambia.
Ukiambiwa enda upige Salasya, ungoji ati kwa Salasya mdomo bu, bu, bu.
Unakimbia.
Na hakuna kitu mbaya kama mtu mweupe kufura mdomo. Mr. Speaker, heri mtu mweusi afure mdomo, lakini sio mtu mweupe. Salasya anakao wagogo hata kai mtu. Lakini vijana mko na roho, unakunja ngumi, unalenga mdomo ya MP, naona kako nyumba ya bati, uko na roho. Mr. Speaker, kuna vitu vingine usikubali mtu akubebea akili. Mtu yote mwenye kwa hapa, usikubali mwanaume mwenzako ama mwanamke akubebea akili. Beba akili yako, tembea nao kila mahali.
Wamehurumia.
Apigwe kabisa mjinga huyo. Salasya sio mwizi, lakini leo siku yake 40 ilikuwa imefanya nini?
Imefika.
Na sio nini, sio mwizi. Salasya sio mwizi. Mbona kumbafu wewe?
Hauna akili.
Mr. Speaker, mimi huwa saa zingine nikisimama hapa, sitetei tumbo yangu, mimi natetea Wakenya. Raila, ukiandika kijana, nikisikia baadhi yao kwa serikali ya William Samoei Ruto, kijana ameandikwa, nasema baadhi yao kuna kijana mwenzangu mwenye ako hapo. Tunauliza tu kwa unyenyekevu, watu wameungana na sisi mayouth tumewekwa wapi? Hiyo ndio swali tu peke yake.
Swali
Hakuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Mtu anabeba bag kila mara, unadhani anaenda kazi, kumbe anaenda kutafuta kazi. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, dakika moja tu peke yake. Leo nimeona pia wasichana walitoka kwa wengi kukuja kuwatch game, na ningependa, si ati mimi ni mzuri pia.
I want to address the Luo Nation. Number one, it's very unfortunate kwamba there is some characters within the Luo Nation ambao wanaona kwamba Raila Odinga's opinion is always the best. It is very wrong kwamba, and this makes me beg the question, vitu imefanyika kwa Peter Salasya leo, a section of the Luo Nation attacking an honorable member of parliament simply because he's calling out Raila Odinga for the things Raila Odinga is doing. It is not lost on us kwamba the Luo Nation, are they fighting for liberation or what are they fighting for one house? Because the thing is this, in wakati ya Jaramogi, Luo Nation was with Kenyatta, lakini wakati Jaramogi alikosana na Kenyatta, Luo Nation wakaona Kenyatta ni mbaya.
Moi alikuwa mtu mbaya, lakini wakati Raila alijoin Moi, Moi akakuwa mtu mzuri. Kibaki akakuwa mtu mbaya, lakini wakati Raila alijoin Kibaki, Kibaki akakuwa mtu mzuri. Uhuru Kenyatta was a drunk man. That is what the Luos were telling us. That's what Raila was telling us. When he joined him, Uhuru became my brother. William Ruto wamekuwa wakimuita mwizi, makanga mwizi wakati alikuwa deputy president. Wakati Raila amemjoin amekuwa mzuri. Luo Nation, you have to be orderly. You have to remember what you are really fighting for. Mnapigania the Oginga family or are you fighting for liberation? It's not lost on us. Wamalwa Kijana was attacked by the same Luos in Thika Stadium wakati alikuwa anajaribu kufight for liberation ya hii nchi. We are angry because what a section of the Luo people are doing it wrongly. I don't know if I have to call, because haiwezekani kwamba wale Wajaluo walichukia Kenyatta ndio wale Wajaluo wako saizi. Wale Wajaluo walipiga Wamalwa Kijana Thika Stadium ndio wale Wajaluo wako. In fact, personally, while at the University of Nairobi, tunnel yenye Lower State House Road tunnel yenye na connect hall 4 na hall 10, I was equally attacked. Today I still bear a scar on my body of a dagger that was meant for my belly, nikahepa ikanikata kando. Na Luos, Luo Nation, we are tired. Muamue, mnataka Raila ama mnataka kuliberate the country called Kenya? Why the hell do you attack Raila, PK Salasya? A person who's been fighting for us. He stood with us. Amepambana na sisi to the core. When the rest of your people were bought to support finance bill, PK stood with the people. Wakati watu wenu wamedanganywa wakaenda wakaimpeach Rigathi Gachagua. We know very well the role of a deputy president is an assistant. Not even a deputy, an assistant when it comes to administration. Rigathi Gachagua calls no shot within the country. Lakini wakati wana impeach Rigathi Gachagua. Wanaacha William Ruto. You people, you are beating drums of war. Na hamjui, we have supported Raila Odinga for the longest time. We even almost abandoned Wamalwa Kijana because of Raila Odinga. You people cannot appreciate. I remember in 2012, wakati Musalia alisimama sasa akasema pia yeye mwenyewe wants to run for president. You people did the same to him. I am angry. The Luo nation is equally becoming angry. You cannot attack a young leader like that simply because he's calling out Raila Odinga. Raila Odinga should tell us, alisema Uhuru Kenyatta ni mbaya, Uhuru Kenyatta akakuwa mzuri. Akasema Kibaki ni mbaya, Kibaki akakuwa mzuri. Alisema Moi ni mbaya, Moi akakuwa mzuri. He's been telling us how Ruto is the worst president ever. Saizi Ruto ni mzuri. To the extent the Luo nation can come together, attack a leader because he's going to support. In the same stadium mna attack PK Salasya, that very same stadium is chanting Ruto must go, Ruto must go, Ruto must. How can a stadium be chanting Ruto must go na nyinyi mnapiga Salasya ambaye anasema kwamba William Ruto's policies are degrading this nation. William Ruto's policies are derailing this nation. Abductions are not stopping. Those are the things Raila PK is calling out. Raila wenu ameenda kulala na William Ruto kwa kitanda moja, then you dare attack our own leader. The rest of the Luo nation, if it's a section of your people behaving like that, it means this behavior has been carried on and on and on. Because the same Luos who attacked, as I've said, who attacked Wamalwa are not the same Luos who've now attacked Peter Kalerwa Salasya.
This morning I was just watching a clip called from the Omosh One Hour and Omosh One Hour and Usiku wa Manane. They were talking about when these people during the time of Maandamano, they don't involve them. They want them to go for Maandamano. When they get into government, they forget about them. It becomes themselves and their cronies and all that. And it was a clarion call for the young generation, the young people, that we should not just follow those like Raila, we follow and we follow them just because they are our tribesmen. We follow Ruto because they are our tribesmen. We follow Kina Mudavadi because they are our tribesmen. We follow people like, I don't know who are they, those whatever. But we want to follow the ideology, looking at the future of this nation. And this morning I wrote and I asked myself a question. And it was being asked because this country can only proceed when there is total no corruption, and things are moving forward, and job opportunities are being created and everything and all of that. So there is a script like Mbadi saying that corruption, if can be fought, can make this country grow, which is very true. But you find like most of the Corruption cases or big scandals, they come from the executive. The executive is the ones who are running. Look at when they came up with this called trade. They came up with something called edible oil. They pumped a lot of money into that, just billions of shillings, just lost like that. They came up with the things to do with the flood. They put all the monies to the flood during that time of Murkomen when he was the CS for transport. And even me, myself, in my constituency, I gave some bridges, like they told us to give like 5, 5, I don't know, it was around 5, 3 bridges. But no single bridge has been ever constructed during that time. And they took about, I don't know how many billions, a lot of money. I don't know, like 30 billion. They went through the KeRRA. They took money, no single project was done. Like this is the project for KeRRA that was meant for flood projects. They came with even this shutting, just to come with only the system, they eat money and all that. They come up with the issues, things that, like right now you ask yourself, I saw an issue that most of the universities, they are going for the insolvency, the 21 university or so. It's because you ask yourself, look at the story like technical university. It's not technical university, even other institutions. They collapse because government is not remitting funds into the universities and all that. Even the KMTC, Kenya Medical Training, like even 600 million have not been remitted into that. You ask yourself that they increased the money for the fuel levy from 8% to 18%. This money that are meant to for road maintenance. Ask yourself, KeRRA is not receiving money. They get like, there's no money coming. Most of the roads cannot be done in constituencies just because KeRRA have not received money to do whatever. You just hear, oh, we have given money for Grammys, 500 million, we have already paid. Oh, you have had to do what, what. All this just to come and, oh, we are starting vaccination of all cows in the country. Then the next move, nothing is being done. Wamenyamazia. So, as young people of this nation, we must not be intimidated. We must always seek questions and not just to defend the government because our man is there. And that one should be the principle.
Mheshimiwa PK Salasya tuliona kwa video fulani akikosoa Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni menda wetu wa siasa. Na hiyo kitu hata mimi niliambiwa, nikapigiwa masimu nikaambiwa, ambia Mheshimiwa PK tutampiga. Na ndio hiyo amempiga.
Na si wenye walikuambia ndio wamempiga basi.
Waliniambia ambia Mheshimiwa Salasya tutampiga.
Sorry. DCI kazi iko.
Na ndio hiyo, haina shida. Wacha tuongee mambo yetu venye tunaspili uchungu, kwa sababu mtu wetu ndiye amepigwa. Mheshimiwa Salasya alikuwa anakuja tu kuwatch mpira kama watu wengine, hakuwa anakuja mambo ya kupigana. Na hii kitu kiendelea hivi, Mr. Speaker, atukikosoa kiongozi fulani unapigwa, inji haiendi mzuri. Kuna mahali tuna meza.
Bana wanatupigia kelele, wacha mtu mmoja aongee.
Kama watu wa Gaboni ama watu wa Nigeria wanaweza toka huko apige Salasya Nyayo, ni makosa kubwa sana. Tunaomba watu wa Gaboni, nyinyi watu wa Gaboni, Aubameyang, mumepiga PK tena mkatupiga. Raundi tu mkijaribu, hata sisi tutawapiga Aubameyang. Tutakuja mpaka home ground kwenu, tutawanyorosha.
Leo imekuwa siku ya Ruto must go kila mahali, Safari Rally, Nyayo Stadium, Ruto must go. Lakini kitu imenisinya sana ni hii ya Peter Salasya. Peter Salasya karibu auawe na hawa watu ambao wanaitanaga mashemeji. Mashemeji wa ujinga, hata sijui ni mashemeji wa nini. Na hii yote ni kwa sababu ya Waluhya. Waluhya decided to rent their mind to a very retarded mzee, a very tired man ambaye sasa ndio huwa anawafikiria.
Mkapatia jamii ingine akili zenu. Sasa ndio maana viongozi wenu wanauawa na hiyo jamii, mkiangalia, mkiona tu vyenye wanafanywa. Juzi Kimani Ichung'wah anatusi kiongozi wenu hapo, mkiangalia mbele ya macho yenu. It is time for Luhya community to stand up, rise up. Can you wake up from that sleep that you are sleeping? Akili yenu haiwezi kuwa imebebwa na Wajaluo kila mahali jamani. You have to wake up bwana. Ai.
Peter Salasya kama Mkenya daima vizuri tu ametoka huko Mumias, amekuja Nairobi kwenda hapo Nyayo Stadium kusupport Harambee Stars ikiwa inamenyana na Gabon. As a Kenyan, unajua tuko 2025 saa hii. Peter Salasya ameingia huko kama kwenda kusupport kidogo kidogo, wacha wa magunzu waanze kumvamia hapo. Wamemsukuma huko, anamtupia madustbin nini, mpaka ametoka nje manze na security bana. Hiyo game hata hajaisupport basically kwa sababu agree ama support Rao na Ruto. So watu mpaka huko behind the scene unasikia sasa, utaheshimu Raila wewe, utaheshimu. Basically ajam disrespect, ni venye tu agree na kitu anafanya. But kama hiyo ndio mentality tuko nayo saa hii na tuna expect ku make change in 2027, usikasirikie mtu.